Lillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na Surat Al-Anfal, tunaondoka aya ya 46, wa atii'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Wa atii'u Allah, Waislamu mtiini Allah. Nyuma hapa kuna aya ilikuwa inatuambia mkikutana na idha lakitum fi'atan fathbutu, mkikutana na makundi ya makafiri katika mapambano basi mthibiti vizuri, msikimbie. Fathbutu wadhkuru llaha kathira la'allakum tuflihun, muthibiti na mumdhukuru Allah kwa wingi ili mufanikiwe. Kwa hiyo muendelezo unaendelea, wa atiu Allah, na vile vile mtiini Allah kwa kufuata amri zake na kuacha makatazo yake. Wala tanazau, wala msizozane katika mambo yenu Waislamu. Mkizozana fatafshalu, itakuwa ni sababu ya kudhoofika. Fatafshalu itakuwa sababu ya kudhoofika, na mkishadhoofika, watadhhaba rihukum, zitaondoka nguvu zenu, mtakuwa hamna nguvu tena. Kwa hiyo wakati wowote mtakuwa ni wenye kupigwa. Wasbiru, na vumilieni, kuweni na subra. Inna Allaha ma'as sabirin, hakika Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Wa atiu Allaha wa rasulahu, mtiini Allah na mtume wake kwa kufuata amri zao na kuachana na makatazo yao. Wala tanaza'u, msizozane Waislamu. Kosa kubwa Waislamu kuzozana. Mukizozana, faida ya mizozo fatafshalu, fau sababia itakuwa ni sababu mtadhoofika. Na makafiri walijua hili, na walipolijua hilo basi ndiyo mbinu wanayoitumia makafiri kuwapiga Waislamu. Wanawatilisha fitna Waislamu wenyewe kwa wenyewe wakaanza kuzozana. Basi Waislamu wakishakuwa hawakubaliani, wanazozana, basi wanadhoofika. Wakishadhoofika, watadhhabarihukum, nguvu zenu zinaondoka, hamna nguvu tena. Na hichi ndio kitu ambacho Waislamu leo tumekikosa kwa sababu ya mizozo ambayo twatiwa kusudi. Maana si bahati mbaya, ni jambo la kusudi. Tunagombanishwa makusudi Waislamu, tuzozane ili tuwe hatuna nguvu, tudhoofike, nguvu zetu ziondoke. Tukishadhoofika nguvu hatuna, basi wanaamua kutufanya lolote makafiri wanaloamua kufanya. Na ndiyo maana hata sijui tuseme makafiri, sijui tuseme nani, wana usemi wanasema, ukitaka kuwatawala watu wagawanye ili uwatawale. Kisha kuwatawanya basi utawatawala. Na ndivyo tufanywavyo. Leo Waislamu tumekuwa madhaifu kwa sababu ya mizozo. Kila mmoja ajiona yeye ndiyo yeye. Maana mimi sisemi kila mmoja ana dhehebu lake, hapana. Dhehebu si sababu ya kwamba watu wagombane, wazozane.
Watu wanaweza wakawa na madhehebu zao, lakini pia wakawa kitu kimoja, kwa sababu hata makafiri wanatofautiana, lakini wanajitambua adui yao ni nani. Myahudi na Mnasara picha haziendi, kila mmoja amuona mwenzake sie, lakini wenzetu wajitambua, wanajua adui yao mkubwa ni Muislamu. Kwa hivyo wao hujaribu kuondoa tofauti zao wanapopambana na Muislamu, wanakuwa kitu kimoja wapopambana na Muislamu. Lakini shida Muislamu kwa Muislamu mwenzake, hicho kitu hakiwezekani kufanyika kwao. Wadhehebu hili hayuko tayari na hawapatani wala hawasikilizani na hawawi pamoja na dhehebu jingine. Ni misimamo mikali ambayo tunatiwa ya chuki, basi tukaanza kuzozana, nguvu zetu zinaondoka. Allah katukataza, wa atiu Allaha wa rasulahu, mtiini Allah na mtume wake. Wala tanaza'u, msizozane, fatafshalu, mtadhoofika. Mkishadhoofika, watadhhaba rihukum, zitaondoka nguvu zenu, Waislamu mtakuwa hamna nguvu. Wasbiru, na kuweni na subra, vumilieni kwa matatizo yoyote yatakayokukuteni, lakini muwe kitu kimoja. Inna Allaha ma'as sabirina, hakika Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Wa alzimu ta'ata Allahi, jilazimisheni na kukamatana na taa ya Allah, wa ta'atu rasulihi, na taa ya mtume wake, fi aqwalikum, katika maneno yenu, wa af'alikum, na matendo yenu, wa jamii ahwalikum, na hali zenu zote basi ziendane katika kumtii Allah na mtume. Wala takhtalifu fi rai, musitafautiane katika misimamo. Wala takhtalifu fi rai, musitafautiane katika misimamo. Fa innal ikhtilafa, kwani hakika kutofautiana, sababun liadhafikum, ni sababu ya udhaifu wenu, wajubnikum, na itakuwa ni sababu ya kupata woga, mtaogopa. Watadhhaba quwwatukum, na zitaondoka nguvu zenu. Wasbiru, vumilieni, kuweni na subra, inda likai aduwikum, pale mukikutana na maadui zenu. Inna Allaha ma'as sabirina, hakika Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Yuko pamoja na wenye kusubiri kivipi? Bin nasri, yuko pamoja nao kwa kuwanusuru, wa ta'yidi, na kuwasapoti, kuwapa nguvu, wal auna, na kuwapa msaada. Waman kana Allahu ma'ahu, na yoyote ambaye atakuwa pamoja na Allah, fahuwa alghalibu, yeye atakuwa ndiye mwenye kushinda, walmuntasiru, na ndiye atakayenusuriwa, la mahala, hakuna huku wala huku, yeye ndo mshindi. Waislamu tunahitaji kuwa kitu kimoja, tunahitaji kutafuta sauti moja. Waislamu hatuna sauti moja. Bora wenzetu makafiri wa Kristo wallahi wana sauti moja, kwa sababu wanaye kiongozi wenzetu, pamoja na kwamba viongozi tofauti tofauti wanao wa nchi mbalimbali, lakini wanaye kiongozi wao mmoja, wanamuita papa sijui nani sijui papa gani sijui mimi simjui jina lake. Huyo Mkristo yoyote alipopopote anakuwa sam'an wa taa kwa huyo. Akitoa amri yule, basi Mkristo popote alipo hasemi kwamba amri hiyo mimi hainihusu. Wote wanatekeleza agizo lake. Tulitakikana Waislamu ndo tuwe hivyo. Waislamu hatuna sauti moja, hatuna sauti moja. Yani Waislamu leo hatuna mtu mmoja ambaye huyu atakuwa ndio kiongozi wa Waislamu wote. Hata kama watakuwa na viongozi wao katika kila majimbo na maeneo, lakini kuna kiongozi mkubwa dunia nzima hatuna. Watushinda wenzetu. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba walikuwa Waislamu wana sauti moja, kwa sababu walikuwa na kiongozi mmoja. Alipokuwa Mtume hai, hata kama Mtume alikuwa katawala majimbo tofauti, kawaeka viongozi katika sehemu tofauti tofauti, lakini viongozi hao wanapokea kamandi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka katika utawala mkubwa. Alipoondoka Mtume wakaja makhalifa, ndiyo hivyo hivyo zama za Abu Bakar. Kwa hiyo kutakuwa Abu Bakar alichagua Wakuu wa mikoa na majimbo mbalimbali katika nchi tofauti zilizokuwa zimefika Uislamu, lakini wote wanapokea kamandi, oda inatoka kwa Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Na hivyo hivyo Umar, hivyo hivyo Uthman, hivyo hivyo Ali, ndivyo Waislamu walivyokuwa wanakwenda. Kwa hiyo Waislamu katika zama hizo walikuwa wana sauti moja. Makafiri wakaona hapana, haiwezekani hawa hiyo, wakatugawanya. Basi wenyewe tuwaona tumepata sana, tukaekewa viongozi katika kila maeneo, sijui Unguja wenu huyu, sijui wapi wao huyu, Kenya wao huyu, na wapi sijui Uganda wenu huyu. Basi kila mmoja apokea kauli kwa wakwake, ikitoka kwa yule mwingine asema mimi si wa kwangu, nasubiri wa kwangu aniambie. Wala tanazau. Nasema tena, si sababu kuwa na viongozi tofauti, kwa sababu hata wenzetu wapo viongozi tofauti. Ukija hapa Tanzania, basi kuna kiongozi wa Kikristo ambaye ni mkubwa wa Tanzania, lakini huyo na ukubwa wake ni kwenye Tanzania, anapokea oda kutoka kwa yule papa mkubwa zaidi. Na kila nchi atakuwa yupo kiongozi wa Kristo kwa nchi hiyo, lakini wote hao wa nchi tofauti, wote oda itakuwa inatoka kwa papa, sijui John nani, sijui John gani, sijui John papa wangapi, mimi simjui wangapi, lakini kutakuwa oda zatoka huko. Na sisi tulitakiwa tuwe na oda kama hiyo, tuwe na kiongozi wetu wa Kiislamu atoka. Kwa mfano, wao asili ya kitovu cha dini yao inatokana na pale Italy, Roma, na ndiyo maana kiongozi wao siku zote anakuwa yuko pale Roma. Uislamu kitovu chetu ni Makkah al-Mukarrama, na sisi tungetakiwa au tulitakiwa tumfanye yule kiongozi wa pale Makkah ndiyo awe imamu na ndiyo shekhe na ndiyo wa dunia nzima kwa Waislamu. Kwa maana yule akitoa oda, Waislamu wote wanapokea oda hiyo. Lakini leo ikitoka oda kuna sema hapana, mimi nasubiria kwangu itoke pale round about, si mshapajua round about eh? Hii si bahati mbaya, ni kusudi tumefanyiwa. Lengo ni nini? Tafshalu, mpate kufanyaje? Kudhoofika, watadhhaba rihukum. Kwa hiyo leo aweza akatoka mtu akasema nenda mpiga Muislamu wa Tanzania, basi wa nchi nyingine zote wakabakia kusoma magazetini tu, wa Tanzania kuna vita, Waislamu wapigwa, hata habari hawana. Na ndiyo maana kipindi kile cha nyuma akatoka Marekani akaenda akapiga Talibani, Waislamu wote nchi zilizobakia wanabakia kusoma taarifa za habari tu, leo mabomu yamepigwa, kumevunjwa hospitali, kumefanywa nini, Waislamu wa Talibani wapigwa, kama kwamba wao hawahusiki na wale Wafalestina wapigwa. Tupo kuna Waislamu wenye dola nzito zenye nguvu tunazo, lakini wapi? Kwa sababu ni Waislamu tumegawiwa, wapigwa Palestina, we hawakuhusu. Hebu kwa mfano leo zile nchi zilizojiunga sijui na NATO, uende ukapigane na nchi ile, au NATO wakuachia? Wote wataandamana, itakuwa kama nyuki watakuja kukuvamia wewe, kwa sababu umekwenda kuchokoza kwenye eneo lao kwa mshirika wao. Hivyo hivyo nenda kampige Mkatoliki wowote, nchi yoyote Katoliki, hawatakuachia, oda itatoka juu huko, lazima utapigwa na mataifa yote. Waislamu utapigwa pale, wengine wakutazama, ha, Muislamu fulani kampigwa kusudi, we kayataka mwenyewe. Hatuna nguvu. Lakini ingekuwa na sisi tuna oda moja, tungekuwa na nguvu sana Waislamu. Wala asingetokea mtu wa kumuonea Muislamu na kuuonea Uislamu, asingetokea. Na engetokea basi engekiona cha mtema. Lakini wanajisikia kufanya watakavyo na wakijua kwamba hakuna tatizo.
Baada ya kuwa wale Waislamu waje wakutetee weye, basi wamsaidia huyo kafiri kukupiga wewe. Alafu twakaa twaswali hamsa salawati, tumefanya sijida hapa nyeusi kipia kitu vya uso kama tairi la gari, twasubiri tukaingie peponi, labda mapepo punda, mapepo punda tutaingia, lakini kwa pepo hii, Allahu akbar, Allah atusaidie tu. Lakini Uislamu hakuna tena sasa hivi, kuna mashaka. Wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim, wala musiwe Waislamu kalladhina, kama wale makafiri makuraishi ambao kharaju min diyarihim, walitoka katika miji yao ya Maka, bataran, kwa batra, wariaa annasi, na kuwaonyesha watu, wayasudduna an sabilillah, na wakawazuia watu kutokuingia kwenye dini ya Allah. Wallahu bima ya'maluna muhitun, na Allah kwa wanayoyafanya ameyazunguruka, manake ayajua yote. Wala takunu, wala musiwe Waislamu kalladhina, kama wale makuraishi ambao kharaju min diyarihim, waliotoka kwenye miji yao. Makuraishi katika Badri tulioisoma nyuma, bado tunaendelea, walipopelekewa taarifa na Abu Sufiani kwamba mali yenu inataka kuporwa na Muhamadi, mje munusuru mali zenu, walijikusanya wakatoka kwa wengi, na walijikusanya wengi wakatoka kwa Batra. La, atatuona basi, wanatoka kwa Batra, Batra kubwa kweli kweli. Tena na Ibilisi na yeye pia akaja akawasaidia, na yeye pia akaja na jeshi lake. Alikuja kwa sura ya Suraka, kwa sura ya binadamu, kwa sura ya Suraka na jeshi lake, akenda akawaambia, na mimi naja msaada kwenu. Wakajiona wako wengi sana, basi wakatoka kwa Batra kwamba leo Muhamadi na watu wake tutakwenda kuwavuruga vuruga. Abu Jahil alikuwa anasema leo ni siku ambayo tutakunywa pombe sana leo, maana tutampiga Muhamadi, tutalewa sana baadaye, tutafanya starehe sana, wanawake tutazini sana. Walitoka kwa Batra wakijua kwamba hawatushindwa. Matokeo yake wakawa ni wenye kushindwa. Msiwe hivyo nyinyi. Wala takunu kalladhina, wala musiwe kama wale ambao kharaju, waliotoka min diyarihim, katika miji yao, batra kwa batra, wariaa annasi, na wakiwaonyesha watu, wayasudduna an sabilillahi, na wakiwazuia watu kutokuingia kwenye dini ya Allah. Wallahu bima ya'maluna muhitun, na Allah kwa wanaoyafanya ameyazunguruka kuyajua. Wala takunu mithla almushrikina, wala musiwe mfano wa makafiri, alladhina kharaju min makkata, ambao walitoka Maka, kibran, kwa kibri, wa muraatan linnasi, na kwa kufanyaria kuwaonyesha watu, wayasudduna nnasa an dinillah, na wakiwazuia watu wasifuate dini ya Allah, wayamnaunahum min ad-dukhuli fihi, na wakiwazuia watu kuto kuingia kwenye dini hiyo. Wallahu bima ya'maluna muhitun, na Allah kwa wanaoyafanya ameyazunguruka kuyajua. La yakhfa alayhi shay'un, hapafichikani kwake chochote, min amalihim, katika matendo yao. Wasayujazihim alaiha, na atawalipa kwa matendo hayo. Wa idh, kumbuka Muhammadi, zayyana lahum shaitanu, alipowapambia wao shetani, amalahum, matendo yao kuyaona mazuri. Wakala, na akawaambia, la ghaliba lakum alyawma, leo hamshindi, maana mimi nimekuja na jeshi langu kukusaidieni. Wa idh, kumbuka, zayyana lahum, alivyowapambia wao shaitanu, shetani, amalahum, maamali zao, amali zao mbaya, shetani aliwapambia kuona matendo mazuri, wakajiona wao ndo wako sawa. Wakala, na akasema shetani kuambia, la ghaliba lakum alyawma, hakuna wa kukushindeni leo, kwa mulivyokuwa wengi na mastulivyo, hakuna wa kukushindeni, minan nasi, hamtoshindwa na watu wowote. Wa inni, na mimi hivi nionavyo, jaru lakum, na mimi nitakusaidieni. Kaja na askari wake. Falamma taraat alfi'atani, matokeo yalikuwa hivi. Falamma taraat, wakati yalipoonana alfi'atani, yale makundi mawili, Kundi la kafiri na kundi la Waislamu. Kundi la Waislamu likiwa liko na malaika, kundi la makafiri yuko bwana Ibilisi na jeshi lake. Tuko pamoja? Ambaye katoa ahadi leo hamushindi na watu wote, na mimi jarul lakum. Falamma taraat alfi'atani, wakati yalipoonana makundi mawili hayo, bwana mkubwa nakasa ala akibaihi, akarudi nyuma alikotoka, kwa maana akatoa nduki. Bwana Ibilisi alikuja na askari wake kwamba ambia nitakusaidieni hamshindwi leo. Alipokuja wakakutana, Ibilisi yeye anaona si mpumbavu kama wao. Alipofika pale Ibilisi anawaona malaika, yeye aona. Alivyoona jeshi la malaika Jibrilu kateremka pale, anapanga safu askari wake, akasema da, hapa hapa kaliki ndi. Akamwachia Abu Jehal na wenzake, akamwambia mtajijua wenyewe. Bwana mkubwa, si ulituahidi kwamba inni jaru lakum, mimi nitakusaidieni, mbona watu kimbia? Ndio mkataba wa shetani ulivyo. Shetani si mwaminifu. Falamma taraat alfi'atani, wakati yalipoonana makundi mawili yale, nakasa, Ibilisi alirejea ala akibaihi, kule alikotoka kwa visigino, yani alikimbia mbio. Wakala, na akasema alipo, jamaa, mbona watu kimbia wewe? Akasema inni bari'un minkum, mimi bwana siko na nyinyi bwana. Inni ara, mimi nayaona ma ambayo la tarauna, nyinyi hamyaoni. Mimi naona jamaa wako askari wengi, nyinyi hamuoni hapo. Inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah. Muongo mtupu, muongo mkubwa, wamuogopa Allah toka lini? Inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah. Wallahu shadidul iqabi, Allah ni mkali wa kutesa. Wa idh zayyana lahum shaitanu, kumbuka alipowapambia wao shetani a'malahum, matendo yao kuyaona mazuri. Wakala, na akasema la ghaliba lakum alyawma, hakuna kushindwa kwenu siku ya leo, minan nasi, kutokana na watu hawawezi kukushinda ni watu wote. Wa inni, na mimi jarul lakum, nitakusaidieni pia, ni msaidizi wenu, nimekuja na askari wangu. Falamma taraatil fi'atani, wakati yalipoonana makundi mawili yale, nakasa, akarudi ala akibai, kwa visigino vyake, yani akarudi nyuma, akakimbia. Wakala, na akasema alipoambiwa bwana mkubwa ulituahidi vipi? Akasema inni bari'un minkum, mimi niko mbali na nyinyi, siko pamoja na, si ulituahidi? Mimi niko mbali na nyinyi. Inni ara, mimi naona ma ambayo la tarauna, nyinyi hamyaoni, na nyie mngeyaona niyaona, nyie mngekimbia hivyo hivyo, lakini kwa sababu muoni, nyie mwatazama pale muona Muhammad na masahaba wake, mungekuwa mwayaona yaliyoko pale mngekimbia na nyie. Inni ara ma la tarauna, mimi nayaona msioyaona nyinyi. Yani naona malaika mimi hapo, tapambanaje mimi na Jibril? Siwezi. Inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah. Wallahu shadidul iqabi, na Allah ni mkali wa kutesa, mkali wa adhabu. Wadhkuru, kumbukeni nyie Waislamu, ayuha almu'minuna, yenye waumini, min ni'amillahi alaikum, kumbukeni neema za Allah kwenu. An hassana shaitanu lilmushrikina, pale alipowafanyia vizuri akawapambia sheitani, lilmushrikina, kuwapambia makafiri, amalahum, matendo yao. Fashajjaahum, akawashajiisha ala mulakati almuslimina, kuja kupambana na Waislamu, wa qitalihim, na kupigana nao. Waqala lahum, na akawaambia, la ghaliba lakum alyawma, leo hakuna kushindwa kwenu. Wa inni nasirukum, mimi ni msaidizi wenu. Wa mujirukum, na nitakusaidieni, nitakulindeni, min aduwikum, kutokana na adui zenu. Falamma altaka alfariqani, yalipokutana makundi mawili, fariqul mu'minina, kundi la waumini, maahu almalaika, likiwa liko pamoja na malaika, yansurunahum, wakiwasaidia, wa fariqul mushrikina, na kundi la makafiri, maahumul shaitan, wakiwa pamoja na shetani, alladhi, shetani ambayo sayakhdhaluhum, atawaacha mkono. Wala shaitanu, alikimbia shetani hariba mbio. Wakala lilmushrikina, Na akasema kuambia makafiri, inni bari'un minkum, mimi siko na nyinyi. Inni ara almalaika, mimi nawaona malaika, alladhina ja'u, ambao wamekuja, linusratil mu'minina, kuja kusaidia waumini. Inni akhafu, mimi naogopa, an yuhlikani Allah, kuja kuniangamiza Allah. Wallahu shadidul iqabi, na Allah ni mkali wa adhabu. Fala yaqdiru ala tahammuli iqabihi ahadun, hakuna anayeweza ala tahammuli iqabihi, kubeba adhabu yake yoyote, hakuna anayeweza. Mimi naogopa bwana, uongo tu. Idh yakulu, kumbuka Muhammad pale, yakulu almunafiquna, waliposema wanafiki, walladhina fi qulubihim maradhu, na wale ambao nyoyoni mwao kuna maradhi. Fi qulubihim, qulub ikitaja qalbu, qalbu maana yake ni akili nakusudiwa, eh? Idh, kumbuka, yakulu almunafiquna, waliposema wanafiki, walladhina fi qulubihim maradhu, na wale ambao katika akili zao kuna maradhi. Tunaelewana eh? Walisemaje? Gharra haulai dinuhum, inawadanganya sana hawa Waislamu dini yao. Wanafiki na wale ambao akili zao kidogo kuna taira, fi qulubihim maradhu, katika nyoyo zao kuna maradhi, yani katika akili zao kuna maradhi. Walisema gharra haulai dinahum, inawaghururi inawadanganya waumini dini yao. Eti watu 300 dini yao yawadanganya, eti Mungu atawasaidia wenda pambana na watu elfu nzima na ambao wana masila au hawana, eti wadanganywa ati watashinda, watafuta kwenda kufa bure. Gharra haulai dinahum, inawadanganya hawa dini yao, dinuhum. Wa man yatawakkal, Allah akajibu akasema hawajadanganywa hao kwamba eti watapata nusura ya Allah. Wa man yatawakkal ala Allahi, yoyote atakemtegemea Allah, fa inna Allaha azizun, hakika Allah ni mwenye nguvu, hashindwi, lakini hakimu. Allah ana nguvu lakini ana hikima. Nguvu zake hazitumii tu kiovyo ovyo, ana hikima. Idh yakulu almunafiquna, pale waliposema wanafiki, walladhina fi qulubihim maradhu, na wale ambao katika nyoyo zao au katika akili zao kuna matatizo, wana maradhi. Gharra haulai dinuhum, inawadanganya hawa dini zao, dini yao. Waman yatawakkal ala Allahi, lakini yoyote ambaye amemtegemea Allah, fa inna Allah azizun, Allah ni mwenye nguvu, hakimun, tena ana hikima. Udhkuru idh yakulu almunafiquna, kumbukeni waliposema wanafiki, wa dha'fatil imani, na wale wenye imani dhaifu waliposema khadaa haulai almuslimina, imekhadaa kuwakhadaa waislamu hawa, dinuhum, dini yao, alladhi, dini ambayo yaiduhum, eti imewaahidi, binasri, kwamba watapata nusra, ushindi, ala adaihim, dhidi ya maadui zao, maakillati aladadi, pamoja na uchache wa idadi yao, wa dha'fi aludda, na udhaifu wa silaha zao, eti wameahidiwa kushinda, wa kathrati adadi adaihim, na wingi wa idadi wa maadui zao, wa quwwati i'tadihim, na nguvu ya silaha zao. Walam yudrik haulai, lakini maskini hawakufahamu hawa, anna man ya'tamidu ala Allahi, ya kwamba yule atakayemtegemea Allah wahdahu peke yake, wayathiku na akamuamini, bima waada bihi, kile alichoahidi, minan nasri, katika kupatikana nusra, fa inna Allaha nasiruhu, hakika Allah atamshindisha, atamnusuru, walan yakhdhulahu, na hatomwacha mkono, mahma kana dhafuhu, kwa vyovyote na atakavyokuwa udhaifu wake, awe dhaifu awavyo, Allah atampa msaada. Wallahu azizun, na Allah ni mwenye nguvu, la yaghlibuhu ahadun, hashindwi na yoyote, hakimun fi qadarihi, lakini ni mwenye hekima katika kudra zake, wa shar'ihi, na kwenye sheria zake. Walau tara, lau Muhammadi ungeona, tungekuonyesha, idh yatawaffa alladhina kafaru, jinsi walivyokuwa wakiwatoa roho wale makafiri, almalaikatu, malaika pale vitani Badri, Tungekuonyesha Muhammadi ukaona jinsi malaika walivyokuwa wakiwaua hawa makafiri. Walau tara, lau Muhammadi tungekufungulia pazia ukaona, Idh yatawaffa, jinsi walivyokuwa wakiwapiga na kuwatoa roho almalaikatu, malaika kuwatoa roho nani? Makafiri, eh? Yatawaffa alladhina kafaru, wanapowatoa roho waliokufuru, almalaikatu, wanapotolewa na malaika, yadhribuna wujuhahum, wanawapiga nyusoni mwao, yani wakielekea vitani mbele hivi, piga usoni mwao marungu, wakikimbia nyuma chezea marungu pia. Yadhribuna wujuhahum, wanapiga nyuso zao marungu ya moto, na wakikimbia wa adbarahum, na migongoni mwao. Wadhuku adhab alhariq, halafu wanawaambia onjeni adhabu ya kuungua moto. Walau tara, lau ungeona Muhammadi, idh yatawaffa alladhina kafaru, pale wanapotolewa roho makafiri, almalaikatu, na malaika, ungekuonyesha ukaona, jawabu la lao limeondoshwa, eh? Yani ungeona jambo kubwa sana la hatari sana ungeliona. Yadhribuna wujuhahum, wakiwapiga nyusoni mwao, wa adbarahum, na migongoni mwao, wadhuku adhab alhariki, huku wakiwambia onjeni adhabu ya kuteketea kwa moto. Walau tashahada ayuha rasul, lau ungeshuhudia ewe mtume, alladhina kafaru billahi wa birusulihi, wale waliomkufuru Allah na mtume wake, ungeshuhudia hina tukbadhu almalaika, takbidhu almalaikatu, pale wanapotoa malaika arwahahum, roho zao, watanzi'uha, na kuzing'oa, wa hum yadhribuna wujuhahum, huku wakiwa wanapiga nyusoni mwao, idha akbalu, wakiwaelekea piga usoni, wayadhribuna adbarahum, na wanawapiga migongoni mwao, idha wallau haribina, pale wakigeuka wanakimbia pale, piga migongoni mwao. Wayakuluna lahum, huku wakiwaambia dhuku ayuha alkafiruna, onjeni nyie makafiri, aladhab almuhraki, adhabu yenye kuteketeza. Lau tashahada dhalika, leo ungelishuhudia hilo Muhammadi, la shahadta amran adhima, basi ungeshuhudia jambo zito sana kubwa sana. Dhalika, adhabu hiyo wanayopewa inatokana na nini? Bima kaddamat aidikum, ni kwa sababu ya mambo yaliyotangulizwa na mikono yenu wenyewe. Wa anna Allaha, na hakika Allah, laisa bidhallami lilabidi, si mwenye kumdhulumu mja yoyote. Dhalika, mateso hayo mnayopewa ya kupigwa marungu, bima, yanatokana, yamesababishwa na kitu ambacho kaddamat, kilichotangulizwa, aidikum, na mikono yenu wenyewe. Wa anna Allaha, na hakika Allah, laisa bidhallami lilabidi, si mwenye kumdhulumu mja yoyote, hajakudhulumuni anichokupeni, yani anakulipeni malipo ya matendo yenu. Dhalika aladhabu almu'lim, adhabu hiyo yenye kuumiza, inda qabdhi arwahihim arwahukum, pale zinapotolewa roho zenu, ayuha alkufari, yenye makafiri, wal adhabi almuhriki, na hiyo adhabu yenye kuteketeza, fi kuburikum, katika makaburi yenu, wa fil akhira, na akhira. Sababuhu, sababu yake, ma kasabat aidikum, ni yale yaliyochumwa na mikono yenu, fi dunia, duniani. Fallahu la yadhlimu nnasa, Allah hawadhulumu watu, wa innama yahkum bainahum biladli, lakini si vinginevyo Allah anahukumu baina yao kwa uadilifu. Fahuwa alhakamu aladlu, yeye ni hakimu aliyekuwa muadilifu. Kadabi ali Firauna, yani mateso ya hawa, adhabu ya hawa waliopewa singeni. Kadabi ali Firaun, ni kama matendo yale yale waliofanya watu wa Firauna, walladhina min qablihim, na waliopita kabla yao vile vile walipofanya makosa wakafanya makosa wakamwasi Allah, Allah aliwapiga adabu. Kwa hiyo adabu hii walioipata hawa singeni, kadabi ali Firauna, ni kama adabu ile ile waliopewa watu wa Firauna. Walladhina min qablihim, na waliopita kabla ya watu wa Firauna walifanyaje? Kafaru biayati llahi, walizikufuru aya za Allah. Fa akhadhahumullahu bidhunubihim, akawakamata kwa kuadhibu Allah kwa makosa yao. Inna Allaha qawiyun, hakika Allah ni mwenye nguvu, shadidul iqabi, mkali wa kutesa. Kadabi ali Firauna, adhabu hii ni sawasawa kama adhabu ya vitendo waliofanyiwa watu wa Firauna. Walladhina min qablihim, na waliokuja kabla yao wao, kafaru, na wao vile vile walikufuru bi ayati llah, walizikufuru aya za Allah. Fa akhadhahum Allahu, akawakamata Allah kwa kuadhibu bidhunubihim, kwa dhambi zao au kwa sababu ya makosa yao. Inna Allaha qawiyun, hakika Allah ni mwenye nguvu, shadidul iqabi, mkali wa kuadhibu. Walaisa hadha aladhabi nazilu bihaulai, haikuwa adhabu hii nazilu iliyoshushwa bihaulai alkafirina, kwa makafiri hawa, khasa bihim, ni kwamba ni kwa hususa kwa wao tu, hapana. Bal huwa sunnatullah, bali huo ndio utaratibu wa Allah, allati amdaha, ambao aliupitisha ala alkafiri, kwa makafiri, fi kulli zamanin wa makanin, katika kila muda na sehemu. Fakad asaba ala firauna, iliwapata adhabu kama hizo watu wa Firauna, wal umamu min qablihim, na nyumati zilizopita kabla yao. Hina kafaru bi ayati llahi subhanahu, pale walipozikufuru na kuzipinga na kuzikataa aya zake Mwenyezi Mungu aliyotakasika. Fa akhadhahum Allah bisababi dhunubihim, akawakamata Allah kwa sababu ya makosa yao. Akhadhan azizin muqtadirin, mkamato wenye nguvu uliokadiriwa kabisa. Fa anzala bihim iqaba, akawateremshia adhabu yake. Inna Allaha qawiyun, hakika Allah ni mwenye nguvu, la yukharu, halazimishwi, wala yughlabu, wala hashindwi. Shadidul iqabi, ni mkali wa kutesa, liman asahu, kwa mwenye kumuasi. Min fawaidi alayat, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa, albataru, batra, maradhu khatirun, ni maradhi, ni ugonjwa wa hatari sana. Batara, pale aliposema Allah, musiwe kama wale waliotoka kwenye miji wao ria annasi, bataran wa ria. Kwa hiyo batra ni maradhin khatirun, maradhi mabaya sana. Yankharu fi takwini, maradhi haya yanamporomosha, yanaporomosha fi takwini shakhsiyati linsani, katika uwaji wa utu wa mwanadamu. Yani mtu akiwa na maradhi ya batra, basi batra inaporomosha utu wa mwanadamu, anakuwa hana utu, batra hiyo. Lakini si kuporomosha utu wake tu, wayuajilu fi tadmiri, batra hiyo inaharakisha sana mtu kuangamizwa au tadmiri, kudamirisha kiana sahibuhu, ya uwaji na maendeleo ya huyo mwenye batara hiyo, anakuwa hawezi kujijenga kuwa vizuri. Pili, asabru, subra yuinu ala tahammuli shadaidi wal masaibi. Subra inasaidia sana mtu ala tahammuli shadaidi, juu ya kuvumilia shida, wal masaibi, na matabu mbalimbali. Mtu akiwa na subra, basi inasaidia kuweza kubeba shida na tabu. Unabeba shida na tabu, unazivumilia ukiwa una subra. Walisabri manfaa, na kwa subra, subra ina manufaa, tena manufaa alilahia, manufaa ya kiibada, yani ya kiungu unapata. Wahia, na manufaa hayo, i'anatullah, unapata msaada wa Allah, liman sabara, kwa yule ambaye amesubiri, amevumilia, imtithala liamrihi, kwa kufuata amri yake Allah. Wa hadha mushahidu, na hili limeshuhudiwa, linashuhudiwa fi tasarrufati alhayati, katika maisha mbalimbali haya tulionayo, watu wanashuhudia kwamba subra ni jambo moja ambalo mtu linamsaidia kubeba matatizo, shida mbalimbali anavumilia kwa sababu ya subra, lakini pia inampelekea subra kupata faida ya kupata msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya tayari watu wanayashuhudia. Tatu, atanazuu, kuzozana, wal ikhtilafi, na kutofautiana, min asbabi inkisami lumma, ni miongoni mwa sababu za kugawanyika umma wa Kiislamu. Umma ukiwa na nizaa, mizozo, khitilafu, hii ni sababu ya inkisami umma, umma kugawanyika.
Una ukishagawanyika basi inakuwa ni balaa. Wa indhari bil hazima, na sasa ukishagawanyika hapo sasa kuna indhari wa kukimbia tu, umma huo utakuwa ni wenye kukimbia kwa sababu ndo hauna nguvu. Popote pale wakitishiwa tu watakimbia kwa sababu ndo watakuwa hawana nguvu. Watarajui, na kurudi nyuma, wa dhihabi alquwa, na kuondoka nguvu zao, wa nasri wa daula, pia nusra kwao itakuwa hakuna, na wala hawawezi kuwa na dola hata siku moja wakawa na daula islamia wakati Waislamu wana nini? Mizozo. Hakuna siku watapata kitu waseme Waislamu wamekamata dola hii, hicho kitu never, madhali watakuwa wanatanazo. Nne, al-imanu, imani yujibu lisahibihi, inamuwajibishia mtu mwenye imani al-iqdami, kusonga mbele. Yani mwenye imani, ukiwa na imani, imani itakuwajibisha na utakuwa na ulazima wa kusonga mbele, utakuwa ni mwenye kusonga mbele tu. Ala al-umuri al-haila, tena mtu atasonga mbele hata kwenye mambo yenye kutisha, yeye atakuwa haogopi, atasonga mbele. Allati la yakdimu alaiha, katika mambo ambayo hawezi kusonga mbele kwenye mambo hayo, juyushul idhami, hata jeshi kubwa hata la Kimarekani halisongi mbele, litarudi nyuma. Lakini mtu mwenye imani atasonga mbele pahala ambapo hata jeshi kubwa kweli kweli haliwezi kwenda, yeye anaweza kwenda kwa sababu ya imani. Na dhalika, yamekuwa hayo ya kuadhibiwa hivyo, bi anna Allaha, ni kwa sababu Allah lam yaku, hawi kabisa, mughayyira ni'mata, mwenye kubadilisha neema, an'amaha ala qaumi, aliyoineemesha kwa watu. Allah haondoi neema hata yughayyiru, mpaka watu wenyewe wabadilishe ma kile ambacho bi anfusihim, kilichoko nafsini mwao. Wa anna Allaha, na hakika Allah samiun, ni msikivu, alimu, ni mjuzi. Dhalika, yamekuwa hayo ya kupewa mateso hayo na maadhabu hayo, bi anna Allah, hayajaja bure bure hayo, ni kwa sababu Allah lam yakun, hawi, hakuwa kabisa Allah mughayyiran, mwenye kubadilisha neema, neema an'amaha ala qaumi, aliyowaneemesha watu, hata yughayyiru, mpaka watu wenyewe wabadilishe ma kile ambacho bi anfusihim, kilichomo nafsi mwao, kwamba walikuwa na imani, walikuwa wanamwamini Allah, wameondoa imani, hawamuamini tena, wanaingia kwenye maovu. Allah anabadilisha neema, analeta mateso. Wa anna Allaha, na hakika Allah samiun, ni msikivu, alimu, ni mjuzi. Dhalika aliqabi shadidi, adhabu hiyo kali, bisababi, imepatikana kwa sababu anna Allaha, ni kwamba Allah idha an'ama ala qaumi ni'matan, anaponeemesha kwa watu neema yoyote, min indihi, itokayo kwake, lam yanzaaha, haiondoshi neema hiyo, minhum, kwa watu hao, hata yughayyiru anfusahum, mpaka wazibadilishe wao nafsi zao kutoka kwenye uzuri wende kwenye ubaya, min haliha tayyibu, wazibadilishe kutoka kwenye hali yake nzuri, min alimani, kutoka kwenye imani, walistiqama, na kwenye msimamo mzuri, wa shukuri ni'ami, na kwenye kuishukuru neema, ila hali sayia, wakaenda katika hali mbaya, min alkufri billahi, za kumkufuru Allah, wa maasiyati, na kumuasi, wa kufrani ni'amihi, na kukataa na kukufuru neema zake. Wa anna Allaha samiun li aqwali ibadihi, na Allah ni msikivu mwenye kusikia kauli za waja wake, alimun bi af'alihim, ni mjuzi ajua matendo yao wafanyayo, la yakhfa alaihi, hapafichikani kwake Allah, minha, katika matendo yao, shay'un, chochote. Kadabi ali Firauna, ni sawasawa na vitendo vile vile vya kina watu wa Firauna, walladhina min qablihim, na waliopita kabla yao. Walifanyaje? Kadhabu biayati rabbihim, walikadhibisha aya za Mola wao, fa ahlaknahum, tukawaangamiza, bidhunubi, bau sababia, kwa sababu ya makosa yao. Wa aghraqna ala firauna, tukawagharikisha tukawazamisha watu wa Firauna. Wa kullun, wote Firauna na hao waliopita nyuma, kanu dhalimin, walikuwa ni madhalimu. Ndio maana Kadabi ali Firauna, ni kama vitendo vya watu wa Firauna vile vile ndio wafanya hawa. Walladhina min qablihim, na vitendo vya wale waliopita kabla yao. Kadhabu biayati rabbihim, walikadhibisha aya za Mola wao. Faahlaknahum bidhunubihim, tukawaangamiza kwa makosa yao. Wa aghraqna ala firauna, tukawagharakisha watu wa Firauna. Wa kullun, na wote hao, kanu dhalimin, walikuwa ni madhalimu. Sha'na haulai alkafirina, mambo ya makafiri hawa, kashani ghairihim, ni kama mambo ya wale wenzi wao. Mimman kafara billahi, miongoni mwa waliomkufuru Allah, mithlu ali Firauna, mfano watu wa Firauna, wal umamil mukadhiba, na nyumati zilizokadhibisha, min qablihim, katika waliopita kabla yao. Kadhabu biayati rabbihim, walikadhibisha aya za Mola wao. Faahlakahumullahu bisababi martakabuhu, akawaangamiza Allah kwa sababu ya yale waliyoyafanya, min almaasi, katika maasi. Wa ahlaka Allahu ala firauna, aliwaangamiza Allah watu wa Firauna, bilgharqi fil bahri, kwa kuwagharikisha baharini Red Sea pale. Wa kullan, na wote hao, min ali Firauna, kuanzia watu wa Firauna, wal umami min qablihim, na zile nyumati zilizopita kabla yao, kanu dhalimina, wote walikuwa ni madhalimu, bisababi kufrihim billahi, kwa sababu ya kumkufuru kwao Allah, wa shirkihim bihi, na shirki zao kumshirikisha Allah huyo. Fastaujabu bidhalika, basi ikawajibisha mambo hayo, iqabahu subhanahu, ikasababisha kupatikana adhabu yake aliyetakasika. Faaukaahu alaihim, Allah akawaadhibu kwa adhabu hiyo. Inna sharra dawabi inda Allah, hakika kinyama kibaya mbele ya Allah. Inna, hakika, sharra dawabi, kinyama kibaya katika kinachotambaa ardhini hapa, inda Allah, mbele ya Allah, alladhina kafaru, basi hakuna isipokuwa ni makafiri. Yani katika wanyama wabaya duniani mbele ya Allah ni makafiri. Inna sharra dawabi inda Allah, hakika wanyama wabaya mbele ya Allah, alladhina kafaru, ni wale waliokufuru. Fahum la yu'minuna, hawa hawaamini hata uambieje, hata uwafanyeje, huamini mtu. Inna sharra dawabi inda Allah, hakika kinyama kibaya katika vinavyotambaa duniani hapa, inda Allah, mbele ya Allah, mbaya wao, alladhina kafaru, ni wale waliokufuru. Fahum la yu'minuna, hawaamini hao. Inna sharra man yadibbu, hakika wabaya katika watambaao, ala al-ardhi, au wanaotembea katika ardhi hapa, humu alladhina kafaru billah, ni wale waliomkataa Allah wa birasulihi, na mtume wake. Fahum la yu'minuna, hawaamini. Walau jaathum kulla aya, hata waletewe aya gani, hata waletee miujiza gani, hawaamini. Kwa nini? Liisrarihim ala alkufri, kwa sababu ya kushikilia kwao ukafiri. Fakataatalat fihim wasailul hidaya, zimekufa kwao njia na taratibu za uongofu. Min aqli, kuanzia akili zao zimekufa kwenye kuongoka hazipo. Wasam'in wa basri, na basar, na usikivu wao na uoni wao haufanyi kazi, hawawezi kuona. Alladhina, wale ambao ahadta minhum, ulioahidiana nao, ukaekana nao mkataba. Thumma yankudhuna ahadahum, kisha wakatengua mkataba wao. Fi kulli marra, kila wakati mkifunga mkataba wanatengua hao. Wahum la yattaquna, yani hata hawaogopi kabisa wao. Alladhina vinyama vibaya vyenyewe ni wale ambao ahadta minhum, uliowekeana nao ahadi, mikataba, Mayahudi Thumma yankudhuna ahadahum, kisha wakatengua mikataba yao wakaenda kinyume. Fi kulli marratin, kila mara uliofanya mkataba nao wanatengua. Wa hum la yattaquna, tena hawaogopi lolote katika kutengua mkataba. Ninachokwambia, fa imma tathkafannahum fil harbi, Ukija ukikutana nao kwenye vita, fasharrid bihim, wape kibano kibaya sana, iwe ni funzo man khalfahum, kwa wale waliokuwafuata wao, la'allahum yadhakkaruna, wanaweza wakakumbuka wao huko nyuma wakaona jamani hatari. Usije ukafanya mkataba na waumini ukenda nao kinyume, ina hatari sana. Wape kichapo kizuri sana. Fa imma tathkafannahum, ikitokea ukikutana nao hawa ambao Mayahudi mnafanya mikataba wanatengua kila wakati hao, mukikutana nao kwenye vita, fil harbi, katika vita, fasharrid bihim, yani wape mkongoto wa kubwa sana, iwe ni funzo min khalfihim, kwa watakao kuweko nyuma yao, man khalfahum, kwa waliokuwa nyuma yao, la'allahum yadhakkaruna, ili wapate kukumbuka hawa, iwe ni onyo, waone kule hakwendeki. Alladhina aqadta ma'ahum al-uhuda, wale ambao ulifungamana nao ahadi, walmawathika, na mikataba, kabani Quraidha, kama Mayahudi wa Bani Quraidha. Thumma yanqudhuna ma ahadtum, kisha wakatengua yale mlioahidiana nayo alai juu yake. Fi kulli marra, katika kila wakati mkipanga wanakwenda kinyume. Wa hum la yakhafuna Allah, hawamuogopi hata Allah. Fala yuwafuna biuhudihim, hawatekelezi ahadi zao. Wala yaltazimuna bilmawathiki, wala hawakamatani na ile mikataba almaakhudhatun alaihim, ambayo imechukuliwa kwao. Fa in qabalta ayuha rasul, ukikabiliana nawe mtume, haulai hawa annakidhina liuhudihim, hawa wanaotengua mikataba yao, fil harbi, vitani, fanakil bihim, wape kichapo, ashaddu tankili, kichapo kilichokuwa kibaya sana, hata yasmaa bidhalika, mpaka wasikie kichapo hicho ghaira wengine, laallahum ya'tabiruna, hawakisikia wengine wenzao kwa kichapo hicho watazingatia na wao bihali mali zao. Fayahabuna, wataogopa kitala kakupambana na wewe, wa mudhahiratu adaika alaika, na kusaidiana na maadui zako dhidi yako wataacha. Katika mwaka wa 4 na mwaka wa 5 mwaka wa 4 Hijiria, Mtume sallallahu alifunga mkataba na Banu Nadhiri, Mayahudi wa Banu Nadhiri, kwamba wasipigane na wasimsaidie yoyote ambaye atakwenda kuwapiga wao. Kwa mfano, Waislamu hawatopigana na Banu Nadhiri, na wala akitokezea mtu anakwenda kupigana na Banu Nadhiri, Waislamu hawafazi kuwasaidia hao, bali Waislamu wakawasaidie Banu Nadhiri dhidi ya maadui zao. Na Banu Nadhiri na wao wasipigane na Waislamu wala wasimsaidie yote ambaye awapiga Waislamu, bali ikitokea Waislamu wapigwa, Banu Nadhiri wasimame kuwasaidia Waislamu. Mkataba huo ukafungwa. Tuko pamoja eh? Wakaukatengua mkataba huu. Kuna siku Mtume sallama kenda kutembea pamoja na masahaba zake, baadhi yake wawili watatu, katika miji ya Banu Nadhiri. Basi Banu Nadhiri walikaa kikao, wakapanga mauaji ya kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatafutwa vijana, wakaambiwa wakae, kuna njia moja iliyokuwa ya mabonde yale magenge magenge, mnajua magenge eh? Akae vijana na pandikizi la jiwe juu, akipita Muhammad wamtupie nalo moja tu wavurugike afilie mbali. Weshapanga hivyo, Allah akamtobolea siri hii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akarudi safari, akenda akakushanya jeshi lake. Tuna mkataba, nyie mnapanga mauaji na tuna mkataba. Mtume akenda akapanga jeshi akaleta. Wale wakati walipoona mtume aja na jeshi wakasema, usitutanie Muhammad, wana ngome yao madhubuti sana. Wakenda wakajiingiza kwenye ngome na wana vyakula mle, wakakaa mule. Mtume sallama akawazunguruka kwa muda wa siku 6 kama sijakosea, kaizunguruka ngome. Walipoona Muhammad king'ang'anizi haondoki, atatuua, wenye wao wakenda wakaomba msamaha, wakamwambia Rasulullah, twakuomba turuhusu, tutahama tena, tutahama, uturuhusu tutahama, tuhame na vitu vitakavyobebwa na ngamia tu, vilivyokuwa haviingii kwenye ngamia tuviache, vitakuwa vya kwenu, na tutahama tusibebe silaha hata moja, turuhusu. Mtume akawaruhusu. Ndio wale waliotajwa kwenye Suratul Hashr kama sikosei, aliposema Allah Wadhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, walifikiria kwamba ngome zao zitawazuia, zitawakinga. Faataumullahu min haythu lam yahtasibu, Allah akawaendea katika hali ambazo hawakuzitarajia. Wakadhafa fi qulubihim ru'ba, akaingiza kwenye nyoyo zao hofu. Baada ya mkataba Mtume akaruhusu haya, hameni na muchukue mnachoweza kubeba tu, kilichokuwa hakiingii kwenye nini mnaacha, na si ruhusa kuondoka na silaha hata ifikayo hivyo. Basi wakahama, lakini kwa chuki zao yuhribuna buyutahum, wakawa wanavunja nyumba zao ili Waislamu si ndo wanahama wahamishwa, wasije wakapata na wakakaa kwenye majumba yetu. Yuhribuna buyutahum biaidihim, wakawa wanavunja majumba yao kwa mikono yao, wa aidil mu'min, na waumini wakawasaidia. Fa'tabiru ya uli albab al-absar la uli al-absar, enyi wenye kuona zingatieni hili. Basi wakahama, wakaenda wakahamia wengine Tabuki kule, wakahamia Tabuki pale Mtume aliwahamisha wote Banu Nadhir. Ulipofika mwaka wa 5 Mtume sallama anapigana vita ile vita vya Handaki. Basi Bani Quraidha na wao, Bani Quraidha alitoka bwana mmoja, nimemsahau jina, wa Bani Nadhir, akenda kwa Bani Quraidha, akenda akawashajiisha kupigana vita, manake wale walikuwa wanachuki, wamehamishwa mjini kwao bwana. Basi wakenda akawatia kuwashajiisha Banu Quraidha na wao ili wapigane na Mtume, wakati Mtume yuko vitani kwenye vita ya Khandaki. Hapa Mtume alitaka, kwa lugha ya leo nasema alitaka kama kuchanganyikiwa fulani, maana vita vya Khandaki, ile vita ilikuwa inaitwa kwa ile vita ya Ahzab. Kwa leo tungesema vita ya dunia, si ndio? Yaani majeshi ya muungano, nchi zote wameungana kupigana na Muhammad, mpaka Mtume akachimbua mahandaki, Khandaki, akaizungurusha Madina ile yote, akaizungurusha mahandaki kwamba maadui wasipite. Halafu huku wanapata taarifa Bani Quraidha nao wanatoka wataka kwenda kuvamia Madina, na wao wameondoka Madina, hawapo. Kuna vita vipi sasa? Wao wako huko kwenye vita, huku wataingia Madina na wao watakuja kuvamia. Mtume akaona da, hawa watakuja kuwavamia, wawapige wake zetu na watoto zetu, tuwafanyaje sasa? Yani Mtume sallama alifika pahala mpaka akataka kufanya sulhu nao juu ya mazao yanayozaliwa Madina. Akawaambia Maansari, bwana we, tupatane nao tufanyane mkataba Bani Quraidha wasije wakatu, kwa sababu sisi tunashughulika na vita huku, wataingia watakuja kutupigia watoto na wake zetu. Tufanye nao mkataba kwamba wasije kutupiga, tuwape thuluthi moja ya matunda yatakayotoka Madina. Maansari akamwambia Rasulullah, hatukupingi kwa hilo, kama si wahi, si amri yako hilo. Hawakuyapata matunda yetu wakati si ni makafiri, waje wapate mazao yetu si ni waumini? Hakuna hicho kitu. Basi walipokuwa katika hali hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala akaleta wepesi wake, akamtoa mmoja akasilimu, anaitwa Nuaimi bin Mas'udi. Nuaim bin Mas'udi alikuwa kipindi hicho ni kafiri, lakini ni rafiki mkubwa sana wa Makuraishi, lakini pia ni rafiki pia wa Banu Quraidha na ni rafiki wa Banu Nadhir. Huyu bwana katika mazingira magumu kama hayo ya vita ya Mtume sallam, akaja kwa Mtume akamwambia Rasulullah, mimi nimesilimu sasa hivi, na hawa mabwana hawajui kama mie nishasilimu, na kama unavyojua mimi na wao tuna urafiki mkubwa sana, niambie nikusaidie nini? Kaambia basi saidia. Akaambia mecha kukusaidia nitaka nitumie uongo. Akaambia sawa. Basi akawafata Makuraishi akawaambia, sikilizeni nyie, na yule rafiki yao wanamkubali, wenzenu Mayahudi weshajuta kupambana na Muhammad, weshajuta, na wakati wowote sasa hivi wanataka kuwacha vita. Wanasema nyie mmetoka Maka mmekuja kuwagombanisha na Muhammadi, wao wako jirani naye hapa Muhammad. Mayahudi pale Madina ndio walipo. Nyie mtakimbia mrudi kwenu Maka, muache wao na magomvi na Muhammad, hawawezi kupambana na Muhammad, weshajuta.
Hawataki tena kupigana. Du, kule Makureshi wakaanza kuona do, huu mtihani. Ndio ile tanaza fatafshalu, Kenda kawatia mizozo. Alipotoka hapo akaenda kwa Mayahudi, akawaambia sikilizeni nyie Mayahudi, wale jamaa Makureishi na wao weshajuta kupigana na Muhammad, tena hawataki tena kupigana, watakuwacheni mkono wakati na watakuwacheni na balaa kubwa hapa, msikubali, ila waiteni kama watataka kupigana wakuhakikishieni kwamba hawatakukimbieni, na ili wasikukimbieni lazima muwe na uhakika, wakupeni watu kama 10 muwe nao muwakamate nyie, kwamba wakitokezea wakikuacheni mkono wakikukimbieni mtakula sahani moja na hawa. Yani akaenda hawa akawatia maneno haya akati haya basi, na alafu akaja akatulia. Lakini ngoma ilikuwa imepangwa ikapangika kweli. Kumaliza kutia maneno yale, Mayahudi wakawaita Makuraishi wakamwambia, bwana mkubwa, sisi hatutakupigana tena mpaka nyie hatukuaminini nyie. Akawa sawa, akaona do yale aliyotuambia inaonekana kweli, ili sisi tupigane sasa tuamini kwamba hamtatuacha mkono, basi mutupe watu wenu wakubwa wakubwa 10 tuwe nao, mukenda kinyume sisi tukakata vichwa hao. Kwa ufupi, hakuna makubaliano, ikawote nkugopana na kukimbia, wakaanza kudhoofika, ikawa Waislamu kazi yao kupiga, wakawapiga shekhe, ikakizaza wakawa wakimbia, mpaka Abu Jahali anawaambia askari, jamani kila mmoja maana usiku, kila mmoja mkamate mkono ili sisi tukakimbiana, sio kajua na wapi, kila mmoja mkamate mkono mwenzake. Tupo eh? Kwa hiyo vita wakashinda. Waliposhinda sasa, Mtume akatoa tangazo pale pale akasema, la yusalliyana ahadun minkum al-asra illa fi bani Quraidha. Kuna watu wataka hawana adabu sasa, asije akaswali mmoja la asiri leo, ila la asiri kila mmoja akaswali wapi? Bani Quraidha. Maana yake twatoka huku tunakwenda huko sasa. So ametengua na washatengua mkataba. Mtume Mwenyezi Mungu anamwambia ukiwakuta hawa wape kichapo wajute kuzaliwa, fasharrid bihim, iwe ni funzo man khalfahum. Na kweli hawa wao ilikuwa afadhali ya Banu Nadhir. Mtume alipokwenda naye akawafuatisha na jeshi, lakini kabla hajenda kule, Mtume yuko kule kwenye handaki, akamtoa sahaba nani huyu Zaidi bin Haritha, akampa askari 300, sijui na msahaba mwingine nimemsahau, akampa askari 200, askari 500 waende Madina kwa ajili ya kufanya kulinda wasije wakapigwa wake zao na watoto wao. Basi Mtume akawafuata na akasema, sitaki askari wengine, nitaka wale wale ambao tulikuja vitani ndio twende wale wale. Walipokwenda na wao wakajitia kwenye ngome yao mbwi, wakajitia kwenye ngome, kwa sababu walikuwa ni watu wana uchumi mzuri kidogo. Akasema na fikira zao, akajua Muhammad na njia yake atazunguruka, alafu kumbe hajui Muhammad ni king'ang'anizi. Walizunguruka ngome kwa muda wa siku 25 kama sijasahau, hajatoka mtu, hawajaondoka, wako pale pale, wenye wao na wao wakaserenda. Alafu Mtume akaamrisha mitende yao ikatwe. Tupo kata kata mitende, wanaharibiwa uchumi na wao. Maana utapata mtu mwenye uchumi ni shida, umvunjie uchumi wake kwanza. Kata mitende ile, ma qata'tu min linatin au taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa biidhnillah waliyukhzi alfasiqin. Wakaanza kuja juu, Muhammad wewe unasema sijui wewe mtume wa Mungu umekuja kuleta islahi, sasa unafanya ufisadi wakata mazao bwana, vipi haya we vipi bwana? Allah akaambia hajakata yeye, ma qata'tum min linatin, aliyoikata katika mitende, au taraktumuha, au mengine aliyoibakisha, fa biidhnillah. Allah ndio kamwambia kata. Lengo nini? Waliyukhzia alfasiqina, ili kuwapa khizaya wahuni. Basi nao walipoona balaa sasa huku na mali zateketezwa, nao wakaomba msamaha waruhusiwe na wao, wakamwambia Muhammad, turuhusu nasi tutahama mjini kama ulivyo mkataba kama Banu Nadhiri. Mtume aliwakatalia akaambia, nyinyi wale niliwaruhusu kuondoka na vyakula wanavyoweza kubeba ila silaha, nyinyi msiondoke na chochote, mnaondoka nyinyi kama nyinyi basi, Wakaondoka. Ni funzo kwa nani? Fasharri bihim man khalfahum, wape kichapo iwe ni funzo kwa watakao kuwa nyuma wanaowasaidia, kwamba sasa iwe mtu akitaka kwenda kupambana na Uislamu ajue hawa jamaa hatari, atakuwa hasomi namba. Wapi? Hakuna hilo funzo. Sisi leo tupo. Na kuna wengine Mtume aliwakata vichwa wengi sana, alikata vichwa vyao. Mayahudi alikata vichwa mpaka kukawa kukachimbwa mitaro, damu zapita kwenye mitaro kama vile mvua na maji. Ujue walikatwa vichwa wengi sana wakachimbwa. Kwa leo utaitwa nani? Gaidi. Waislamu wanakatili sana. Ndio Uislamu ulivyosifia Qur'ani, kwamba Waislamu adhillati ala almu'minina, lakini a'izzatin ala alkafir. Yani Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni dhalili sana, lakini hana huruma kwa kafiri. Ruhamau bainahum, Ashiddau ala alkufar, lakini ruhamau bainahum tarahum rukaa sujada yabtaghuna fadlan min Allah. Inshallah tuweke hapo, wallahu a'lam. Kama kuna swali tuulize.